Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana mapendo. Kwa majina mimi naitwa George Richard Nkana na natokea parokia ya Ilazo, lakini kwa nafasi yangu kwenye VIWAWA jimbo mimi ni mwenyekiti. Tumekutana siku ya leo na muda kama huu kwa ajili ya kutangaza jambo letu ambalo tunategemea kulifanya siku ya kesho, ambalo katibu atakuja kulielezea vizuri, lakini mimi nieleze tu dhima ya hili tukio ambalo linaenda kufanyika. Lengo kubwa hasa katika hili bonanza ambalo tumeliandaa siku ya kesho ni kuhamasisha VIWAWA wa Jimbo Kuu Katoliki na VIWAWA wote kwa maana ya Tanzania nzima waweze kushiriki kongamano la taifa ambalo litafanyika jimboni Mbeya kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa mwaka 2025. Kwa hiyo sisi kama jimbo la Dodoma tulichokiandaa kwa siku ya kesho ni kuhamasisha VIWAWA wote wa Tanzania nzima, lakini hasa kwa jimbo la Dodoma tunatamani sana tuweze kupata washiriki wengi ambao wataenda kushiriki katika kongamano hilo. Kongamano hilo litakuwa lina mambo kadha wa kadha, ikiwemo michezo, lakini zikiwemo semina mbalimbali, lakini pia kujumuika na vijana kutoka majimbo mengine ya Tanzania nzima. Kwa hiyo tutakutana pale jimboni Mbeya, na kimsingi kongamano hilo litafanyika pale chuo cha Mtakatifu Augustine Mbeya, na litafanyika kwa viwango bora kabisa ambavyo havijawahi kutokea. Kwa hiyo tuna hili bonanza ambalo tumeliandaa ambalo ni la VIWAWA wa Yanga pamoja na wa Simba ambalo litafanyika kesho. Kwa hiyo nitaomba sana vijana muweze kushiriki na muweze kuhamasisha vijana wengine waweze kuja. Kuna mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili yenu. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia bonanza hili kila kijana aende akaingie mfukoni mwake akatoe kiasi cha shilingi 135,000 ili aweze kushiriki kongamano hilo. Basi kwa namna ya pekee naomba nimkaribishe katibu sasa kwa ajili ya kuzungumzia tukio zima la kesho. Karibu sana.
Yes, basi kwa majina naitwa Emmanuel Simon Gailanga. Mimi ndiye katibu VIWAWA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Basi nipo hapa kwa ajili ya kutoa ratiba ya bonanza ambalo linahusisha mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba ambao itafanyika tarehe 7 mwezi wa 7 2025 kuanzia saa 8 kamili kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium. Basi tutakuwa tuna michezo kama 6. Mchezo wa kwanza utakuwa ni karata, lakini mchezo wa pili utakuwa ni draft, mchezo wa tatu utakuwa ni riadha, mchezo wa nne utakuwa ni kuvuta kamba, mchezo wa tano utakuwa ni netball na mchezo wa sita ambao utaanza saa 10 kamili ambao ni football. Kwa hiyo kwa mapenzi mema kabisa tunawakaribisha VIWAWA wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini na VIWAWA majimbo jirani. Nadhani wameona matangazo yetu toka siku tumeanza kutangaza, basi tunawakaribisha. Lakini waumini wote wenye mapenzi mema na vijana wenu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, basi tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kushuhudia huo mtanange mkali sana kwa ajili ya kuelekea kongamano la kitaifa jimboni Mbeya.
Kwa nini limekuja wazo la kukutanisha VIWAWA wa Simba na Yanga na sio jingine?
Hilo wazo mara nyingi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma viongozi ni wabunifu. Kila inapokuja tukio kubwa huwa tunakuja na ubunifu mwingine wa tofauti. Baada ya tarehe 8 watu kukimbia uwanja wa Mkapa na tarehe 15 watu tena pia hawakufika. Tarehe 25 walivyoenda kucheza, na sisi tukaja na wazo kwamba nchi ilitikisika sana. Kwa nini Simba amekimbia? Kwa nini Yanga amefanya hivi? Basi na sisi tukaja na hilo wazo kwamba tukija na hili wazo la Simba na Yanga tutapata vijana wengi sana, kwa sababu ndio jambo ambalo lilitrend miezi mitatu katika media zote Tanzania hii.
Sawa, kwa matarajio, natarajia kupitia bonanza hili vijana wangapi wanaweza kujikuta wamewiwa kwenda kushiriki kongamano?
Mpaka sasa nimeshapokea simu zaidi ya 50 vijana wanatamani kwenda kongamano hata kabla ya bonanza la kesho halijafanyika. Kwa hiyo tunategemea Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma tutatoa vijana zaidi ya 500 kwenda Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kwa ajili ya kongamano la vijana kitaifa.
Kwa sababu mnafanya kodi ya Simba na Yanga, kesho tutegemee kodi ya designer gani? Yaani kila mtu atakuja na alivyojisikia au kutakuwa na dress code maalum kwa ajili ya Bonanza?
Okay. Kwa sababu ni Simba na Yanga, basi wale mashabiki wa Yanga watakuja wamevalia jezi za Yanga, lakini na wale mashabiki wa Simba watakuja wamevalia jezi za Simba.
Yesu Kristo. Viwawa mapendo yangu majina naitwa Emmanuel Kasabuku kutoka katika parokia Makore, lakini zaidi nikiwa shabiki kindakindaki na mwanachama wa Da Young Africa.
Daima.
Basi kama ilivyoada wa viongozi wetu, baada ya kuweza kutokea bonanza hili ambao linahusisha mashabiki viwawa mashabiki wa Simba na viwawa mashabiki wa Yanga, basi sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tumejipanga kindakindaki kuhakikisha kabisa kwamba mtani wetu ambaye amekuwa ni mteja wetu mara tano mfululizo, basi pia hata siku ya kesho tunaenda kumkanda kama ilivyo kawaida yetu, tumpige iwe mara sita mfululizo, mtani anachapika. Na niwahakikishie tu kwamba viwawa mashabiki wote wa Yanga tujitokeze kwa wingi siku ya kesho pale Jamhuri Stadium, tuhakikishe kwamba mteja wetu anazidi kuwa mteja wetu siku zote. Uwezo wa kumpiga tunao na nia ya kumpiga tunao, na tunaenda kumchapa kisawasawa.
Asante. Kwa majina naitwa Jenibet Albert Kashaija. Mimi ni Kiwawa, lakini pia kimkoa ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa mkoa wa Dodoma kupitia matawi ya Young Africans. Kuna msemo unasema kwamba aliyenacho huongezewa. Yanga tayari tunavyo vingi, na asiyekuwa nacho na kile kidogo ananyang'anywa.
Ananyangaa
Kwa hiyo hawa msitegemee watapata chocho, kama mwana kama baba.
hawapati kitu,
Sisi tayari baraka tumekwisha zipata kutoka wapi? Kutoka Yanga klabu ya Dar es Salaam, yani iliyoko Dar es Salaam kule, klabu kubwa, makao makuu ya klabu. Kwa hiyo niwaambie viwawa wote, awe ni wa Yanga awe ni wa Simba, wajitokeze kesho kwa ajili ya kushuhudia burudani kutoka kwa Yanga. Kesho tunakuja kufundisha mpira. Kesho tunakuja kuwafundisha namna viwao wanatakiwa kuwa katika upande wa soka, katika upande wa michezo yote. Yaani kama Yanga alivyochukua makombe yote, na sisi tunakomba, sio karata, sio drafti, sio nini, hata weka kuku tunakimbiza, weka kanga, tunakimbiza kila kitu.
kila kitu, hata njiwa. Sisi Yanga ukiweka tunachukua.
Baba, weka njiwa, na kama kuna mtu anajiamini tuweka hata mbio riadha tunakimbia. Kwa hiyo nawaambia kwamba kesho viwawa tujitokeze kwa wingi, tuwai. Muda ni ule ule kama katiba alivyotangaza hapa ratiba, tujitahidi tujitokeze kwa wingi. Vaa uzi wako njano kijani. Na kama hauna, bahati mbaya Yanga hatuna jezi feki. Ningesema kwamba tununue hata za 5,000 kama wenzetu. Hii hapa hakuna mwenye jezi original hapa. Sisi angalau tumevaa za kibingwa tayari zimekwisha ingia Dodoma, tunaingia kwa kujidai. Kwa hiyo niseme kwamba tujitahidi sana tuwahi tuweze kuchukua makombe yote, uwezo tunao. Hawana cha kutisha hawa. Wote wamejaa na baridi kama mnavyoona. Kama unataka kuamini, ingia hapa.
Wamepoa.
Kama kuna mtu ataongea mambo ya nani hapa. Kwa hiyo mimi nawakubali wana Yanga, tujitokeze kwa wingi tuweze kumaliza kazi.
Tumkande, tumnyoe, mtoe, mtoe.
Tumkande, tumnyoe, tumalize koro.
Hawa ni kina Viora tu.
Yanga utaifungaje?
Angaje hii Yanga unafungaje?
Utaifungaje? Yanga Afrika unaifungaje wewe?
Angaje unafungaje?
Unaifungaje?
Unaifungaje?
Daima mbele.
Nyuma mwiko, bonge la dada, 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 dada.
Hey, dada, dada. Bonge Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo sana. Basi kwa majina naitwa Eric Anthony Ela, ni viwawa kutoka Kanisa Kuu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kimsingi ni mkurugenzi wa benchi la ufundi wa timu la viwawa shabiki wa viwawa Simba, viwawa wote ambao tuko tunapatikana katika Jimbo Kuu Katoliki la Simba. Tumekuja kuongea kimsingi maandalizi husika kuelekea mchezo wa kesho. Kwa upande wetu sisi kama benchi la ufundi tumefanya maandalizi yote ya msingi. Tumeandaa timu kwenye session mbili tofauti. Timu za kike ziko tayari, lakini timu ya kiume ambayo tupo nao kila siku imeshakuwa na maandalizi mazuri sana. Na kuelekea siku ya kesho tutakuwa na mchezo mzuri ambao kimsingi utakuwa na maandalizi yote ambayo yanatakiwa kiufundi, na tumekwisha fanya mawasiliano na wenyeji wetu, wametuhakikishia kwamba maandalizi yote yamekaa vizuri kwa upande wa timu zote na mashindano yote. Michezo yote itakuwa iko sawa kuanzia drafti, karata, kimbiza kuku na michezo mingine yote. Kwa hiyo sisi Kwa upande wetu tumeshakuwa vizuri na nafikiri kwenye michezo husika ya kesho tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunakuwa na ushindi kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Kwa hiyo tunasema kwamba timu ziko tayari kwa ajili ya kinyang'anyiro hicho cha siku ya kesho. Karibu sana.
Wanayanga wanasema alivyopigwa baba mtu mtoto hachomoki. Wewe unawaambia nini?
Maoni ya mtu ni dhahiri shahiri kwamba kila mtu nchi, kila mtu ana haki na wajibu wa kuongea kile ambacho anakiona. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumeongelea kiufundi kipi tumekiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Hatujaja kupiga kelele hapa kubishana na mtu kwa sababu huwezi jua mtu anamkaje, ila sisi tunasema timu yetu iko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Tutarajie nini?
Tumuombe Mungu kesho ifike salama, kuamke salama. Kwa maandalizi tuliyofanya tumeshakuwa tumekamilika kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunategemea tuna mchezo mzuri zaidi kwa siku ya kesho. Hali ya matokeo, timu yangu iko tayari kwa ajili ya ushindi, lakini Mungu ndiye anayeamua nani ashinde nani asishinde.
Mapendo.
Daima.
Kwa majina naitwa Atalia Shabani. Sisi kwa upande wa Simba Queens Viwawa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya michezo ya kesho. Kwa upande wa hiyo netball na hiyo michezo mingine yote ambayo imepangwa, sisi tupo vizuri. Kesho mtarajie matokeo mazuri na tunawakaribisha VIWAWA wote ambao watapata nafasi waweze kuja kushangilia. Ushindi tunao kesho.
Inasemekana kuna baadhi ya watu wamechukua mamluki. Vipi na uhakika gani kama wanaokuja ni Wakristo wa Katoliki, lakini pia kuhakikisha kwamba hakutokuwa na mamluki katika michezo yote kwa wana Simba na wana Yanga?
Hakutakuwa na mamluki. Maana hapa katikati kama dekania ya Mtakatifu Petro tumetoka kwenye michezo na ilikuwa ni Wakatoliki. Kwa wote tuliocheza ni Wakatoliki. Hakutakuwa na mamluki. Kesho wote watakuwa Wakatoliki. Kwa msitegemee labda kama watakuja watoto wa mama mdogo. Hapana. Tupo vizuri sisi kama sisi wenyewe. Hatuhitaji watu kutoka nje.
VIWAWA Yanga Jimbo Kuu Katoliki Dodoma tunasemaje? Kama alivyopigwa baba mtu, mtoto hachomoki.
Kama alivyopigwa baba mtu, mtoto hachomoki.
Tukutane Jamhuri Stadium tarehe 7 mwezi wa 7 2025.
Tukutane Jamhuri Stadium tarehe 7 mwezi wa 7 2025.